Serikali imesema huduma za afya zinazotolewa nchini ni muhimu na zina lengo la kuinua hali ya afya kwa wananchi wote waishio mijini na vijijini kwa nia ya kupunguza vifo vinavyotokana na magonjwa mbalimbali. Ifuatayo ni taarifa kamili.
Akizungumza katika uzinduzi wa mtandao wa kitabu cha takwimu za vipimo vya uchunguzi Tanzania ulioshirikishwa wawakilishi kutoka USAID na waganga wafawidhi wa hospitali binafsi na za umma, kaimu mkurugenzi wa tiba kutoka Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii Dr. Charles Masambu amesema lengo la serikali ni kuhakikisha kunakuwa na zahanati katika kila kijiji, kituo cha afya katika kila kata na zahanati katika kila wilaya.
Huko nyuma ilikuwa ni lazima usafiri mikoani na hasa wilayani kutembelea na kuona hicho kilichoko pale, na ilifikia sehemu watu wakaona kama hili ni zoezi la kawaida tu, tunaita supervision. Kwa hiyo mtu anaenda anakuta mapungufu pale, lakini akirudi taarifa hakuna. Mwaka unaofuatia tena anaenda tena kule, hata kukumbuka kwamba kuna taarifa ya mwaka jana nione kipi kimefanyika, hakuna. Kwa hiyo unaona kwamba sasa badala ya kwenda kule taarifa zote unazo hapa.
Mtu ambaye anaweza kutoa information ni wilaya, kwamba mara nyingine wilaya yenyewe ilikuwa kwanza haipati information ya wapi huduma nje ya wilaya zinapatikana za maabara na maabara gani. Kwa hiyo sisi tunategemea ofisi ya mganga mkuu wa wilaya ndio inaweza kutoa information kwa wananchi.
Kwa upande wake, Rais wa MELSAT Sabasi Mrina amesema zoezi la kuweka takwimu za maabara katika mitandao limefanikishwa na Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii, USAID na MELSAT, na kwamba madhumuni na mpango huo ni kuwa na matumizi mazuri ya vifaa vya uchunguzi kwa lengo la kusaidia jamii kukuza mahusiano ya kawaida na ya kati katika hospitali au maabara moja au nyingine, kuweka ushirikiano wa madaktari na waganga ili kufanikisha utoaji bora wa huduma za afya na kwa wakati mwafaka, kutoa matibabu mazuri kwa wagonjwa na kuweka ufuatiliaji mzuri kwa mgonjwa na kutathmini maendeleo yake ipasavyo.
Matumizi mazuri ya chapisho hili yatatoa nafasi nzuri ya kukuza mahusiano baina ya sekta za umma na binafsi, na wakati huo kufanikisha upatikanaji bora wa huduma zenye uhakika na ufanisi kwa wagonjwa. Pia chapisho litahakikisha kuwa huduma za maabara na uchunguzi zinapatikana kwa wakati kwa wagonjwa.
First, I want to congratulate you on the transparency of the system. As the MELSAT president mentioned, this is a system that can be accessed by all of our health technical specialists, but also by community members and colleagues.
Katika utaratibu wa Shirika la Afya Duniani wa kutoa nyota hatua kwa hatua, mpaka sasa kuna maabara 26 ambazo zina nyota 1 mpaka 3 na kwamba nyingine ziko kwenye mchakato. Hivyo katika kusaidia watumiaji, Dr. Masambu ameomba ni vyema maabara zao zikaandikishwa kiwango cha nyota ilizonazo ili mtumiaji aweze kutumia maabara inayostahili. Channel 10, Allen Peter Kasiga, Dar es Salaam.